Well, a very good evening to you from wherever you're watching us from. Thank you so much for sticking with us. As always, it is a pleasure being with you on this fine Thursday evening. How was your day? I hope you are well. Hope your day has been okay. Regardless of what we go through, we thank God for the life that He has given us to see a new day. Thank you so much for sticking with Y254. This is your number one youth station. We are coming to you live from the broadcasting house here in Nairobi, Kenya. www.kbc.co.ke is the website where you can be able to engage with us. The hashtag, as always, is Power Talk Show on Twitter. My handle is at Ram Aguko. The official station handle is at Y254 Channel. And this is Power Talk. It's a pleasure being with you today. Let's talk about matters concerning money and finances. Is it necessary? Is it important? Is it valuable to have multiple sources of income? I know matters concerning money is a very close issue to our hearts. And this is a conversation that I'm sure you would like to engage with us on. Head over to our Facebook page. That's at Y254. Drop in your comments on the comment section on our post that you will see there on that particular platform. Let us know where you're watching us from. How can we ensure that as youths, we get multiple sources of income? People say kwa ground vitu ni different. Well, let's talk about these matters concerning income. To help us in this conversation, to my far right, I'm with none other than Samonje Mugoya. He is the CEO of Samonje Vazi.
Yes, sir.
Karibu sana.
Asante sana.
And next to him, you can see that is Charles Mbuvi, aka Son of God.
Yes.
He's an actor, a comedian, an MC, a digital marketer, and a content creator. Karibu sana, Charles.
Asante.
Ama sema SOG.
SOG yote tu iko sawa. SOG, Charles, zote ni zangu.
Zote ni zako. Hii Son of God ulitoa wapi hiyo tena?
Son of God, before ni kuwe actor, I was a gospel artist.
Yeah. Ah.
So is a name nilicome up nayo nikilala usiku, but I copy pasted from man of God, nikasema emoji, mimi ni son wa nani?
Ah. MOG. SOG. Of God.
Wa Mungu, son of God. Yeah, SOG.
Asante sana.
Yeah.
And of course, we value your feedback.
Yeah.
Keep talking to us. The value of multiple streams of income. Why is it important for us to have that? Remember, my guests are the best, or one of the best when it comes to this, because they all have side hustles. Sindio?
True, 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 true kabisa.
Yeah, yeah.
Eh? Ka side hustle kidogo, sindio?
Sindio?
Yeah, sure.
Let me start with you, Samonje.
Yeah.
Let's talk about what you do in a bit, and you will tell us about Samonje Vazi pia.
All right, all right.
Sivyo? Samonje Vazi, what is it all about?
All right.
Because naona venye umevaa, this one looks like your own.
Yeah. True.
Is it?
Yeah, it's true. It's mine.
Yeah.
Yeah. So by my names, naitwa Samonje Mugoya. I'm a fashion designer, a model, an actor na zinginezo zikikuja kwa mtaani tunazifanya.
Fashion designer, model, actor.
Model, actor.
You're both actors, by the way.
Yeah.
Yeah.
Ah, yeah.
Oh, yeah.
Pleasure, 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 sir.
Pleasure to meet you, my friend.
Welcome into the industry.
Karibu sana.
Yeah, wewe uko already.
Wewe ni mwenyeji.
Wewe ni host, lakini wewe uko kwa industry ya serious people.
Serious people, focused,
Unajua wewe kazi yako ni serious, focus, sitaki mambo mingi.
sharp and straight.
Straight, serious
Yeah,
Straight.
man.
Yeah.
straight to business. Yeah.
Uh-huh.
So as for me, like a fashion designer, so or in my field, I deal kawaida tu si mnaelewa tu na deal with fashion, I deal with dressmaking, beading and branding. So when it comes to department of beading, when it comes to accessories, kitaka accessories, beading kidogo kidogo, and branding, all types of branding, cups, mugs, biros, t-shirt, hoodies, yeah.
Okay, okay.
And about the dressmakings.
Okay.
So on my side, what I can say, when it comes to fashion, yes, I'm in the fashion field, but at least niko na branches kidogo, which entails fashion. But
So, oh, that's where branding is coming in.
branding comes in and beading comes in, but naturally my talent is acting.
Okay, okay, okay.
But I still naiweka kwa hesabu kama kazi pia.
So do you have something like a main hustle and a side hustle?
Yeah. I have a main hustle. I'm a fashion designer.
Okay, okay.
Yes, I'm a full-time.
Full time. All right, all right.
I make clothes, suits, Everything, jeans. I have a shop at Kahawa West and I have a branch in Imenti House.
Ah. Mm. All right.
Yeah.
And where can someone find you on social media?
Everywhere in social media, in all social media platforms at Samonje Vazi.
All right.
Instagram, everywhere.
Check him out. Check him out.
Yeah.
Okay.
You'll see the amazing job.
SOG.
Yes.
Let's talk about you. Acting, MCing, hey, mambo mingi sana hapo. Digital marketer, content creator.
Digital marketer, content creator.
Sijui kama uimbaji uliwacha.
Iko ndani hiyo.
Nimepause kidogo.
Let's talk about what you do, man.
Nimekanyagia. Yeah, so what I do, first I thank God, nashukuru Mungu. I'm a jack of all trades. That's hiyo ndio kitu mimi huwa define nayo, kwa sababu naweza sema I'm blessed, naweza fanya vitu kadhaa. First of all, nilifanya IT, I'm good at, nilifanya IT shule kidogo pale university fulani pale, tulikuwa tunaita parallel by then. Ni ile hauko full time lakini kuna tu lesson unaenda unafanya unachomoka.
Utaki kutaja jina university.
KCA University.
KCA.
Kuna kakozi unafanya ka short kidogo, ili after miezi kadhaa zimeisha, umeenroll kengine. So hivyo.
Hizo ni mazile ma CPA.
Hizo CPA.
Mavitu.
Umesema IT ama CPA?
IT, But nilikuwa nafanya in short, to short courses KCA, but now ile full IT yangu mostly naweza sema sijui niite talent ama inbuilt.
IT. Okay.
Nimekuwa tu nikiwa mdogo najua mambo ya IT. Because for example, I know how to design a website, najua mambo ya HTML na sijaienda shule. Nilikuja tu nikaangalia mtu HTML code 1 2 day 3 day 4, then I'm good to go. So vitu mingi mimi hujisomesha. I can just learn from YouTube, I'm good to go. Because website mimi nilisoma through YouTube. Pale kwa YouTube mambo ya kushikanisha hizi cat 6, clamp nini, angalia kwa YouTube, wire red nini, iko sawa, basi nishakuwa najua ku clamp.
Nice.
Hiyo ni
CCTV, unawekanga aje, router, inakuanga pale, kodi zinakuanga hivi, unaweza nifanyia kodi ya sawa, mimi najua kuinstall CCTV na install.
ukaenda YouTube ukalearn.
Nikaenda YouTube how to configure, how to configure ni nini CCTV ikakuwa pale. Then
Huyu ni criminal. Huyu ni criminal.
Huyu ni criminal kabisa.
the best thing, now you work with professionals.
Okay.
Sasa watu wakichukua tenda wakienda kama wana install CCTV, mimi nawaambia sasa mimi muniache kwa cat 6. Hey, clamping cat 6 sawa.
Ah.
Installation kule na wagongea, nyinyi nao fanyeni configuration. CCTV imework, we are good to go. Then matter of acting, comedy, MC, those are now talent.
Okay.
Hizo ni vitu nao ukiingia kwa industry, ni vile niliingia kwa industry ya acting na hii world ya usanii, tunaitanga usanii.
Inbuilt.
Hizo niliingia tu nikiwa amateur, but you grow day by day, which is not si rahisi, but tunang'ang'ana tu.
So what is interesting about SOG is that he's learning things from YouTube,
YouTube University.
Yes.
It's called YouTube
YouTube University, and it's working.
Yeah. Yeah.
It's working.
You know, that's one funny thing is it's working.
Yeah.
Si ati anajaribu alafu anachoma equipment ya mtu huko nje.
Anabahatisha. True.
It's working.
It's called passion.
Yeah.
Unakuwa tuna passion.
Okay.
Ni vitu mingi sana. Hata editing, mambo ya Adobe Premiere CS, nilienda shule mimi sikuwa na fee ya, nililipiwa packages. Zile 7 packages, MS Word, sijui nini.
Zile za computer packages zile.
Hizo tu ndio nilisoma.
I remember back, I don't know if it is still there nowadays, but ukimaliza
Yeah. Ziko
Ziko bado?
form 4
Unarushwa huko kwanza,
unarushwa huko.
unarushwa huko kwanza.
rushwa huko kwanza, tulia tulia tukikujulia.
Yes.
Siku hizi sioni hiyo ikifanyika. I don't.
Ifanyiki sijui siku hizi nikaa kila watu wako na freedom.
Because now ziko kwa shule already.
Okay.
Saa hii hata primary school una
Primary school wanafanya hizo computer packages.
sasa kama we mtu kama wewe na mimi ukiambia mtu umefanya packages, unafaa kusikia aibu bwana.
Okay.
Unafaa kuwa level ingine.
Unasema
Kama mimi ukiniuliza upande wa IT umespecify na nini, I can teach IT and I can configure CCTVs. Naweza install CCTV very comfortably. Na naweza kufunza IT theory vizuri sana, mpaka hata vitu zingine mimi sijaizipitia class but nimepitia through YouTube, but I can teach someone na anapata his good knowledge.
Nice.
So do you also have a main hustle and a side hustle?
Yes, I have a main hustle.
Okay.
Yeah, niko na main hustle. So hizi main hustle zangu zote ni hizi tunaziitanga za usanii, which is ni very tricky kuzipata, but nikiwa pale mtaani I do some supplies to schools. Mimi naenda pale, that's why nimejidefine I'm a jack of all trades.
Ah.
Naingia Gikomba, serious gunia moja 90 kg imefika ngapi?
Nipatie hiyo.
Imefika I don't know 6 8K ama 10K. Okay, sawa. Nanunua tano. I have maybe like 50 Gs, nanunua tano. I walk to schools. Hey, habari, yeah, habari ya principal mzuri sana.
You supply?
Mimi naitwa fulani fulani. Hey, I can give you serious.
Uko nazo? Ziko wapi? Ndio hizi hapa, gunia moja. Hatukuwa tunahitaji for now. Saa hii zile mko nazo zikiisha mtanunua. Then I get an order, I have invoice, niko na kampuni nimeregister pale eCitizen, it is registered, kakampuni kameregisterwa eCitizen, kako sawa. Then they write me check. Hiyo ndio naitanga main hustle.
Vijana, hiyo ndio inaitwa kuchangamka,
Ni kuchangamuka.
Hiyo ndio kujituma. Tu
kujituma.
Yes.
hiyo nice.
Vijana tujitume.
Yeah.
That's why this conversation is very important for you.
Yeah.
Okay?
Sure.
It's very important. Why is it necessary for you to have multiple sources or streams of income? This conversation is very important for you. So, uliza maswali, okay?
True.
We have the jack of all trades and master of all fashions
Fashion design.
Fashions, yeah.
True.
here to help us in this conversation. So let's get the show going.
Yeah.
Why is it necessary or important for somebody to have different sources of income? I know that one sounds like a basic question, but there is somebody who can say, ah, hii job yangu at least inaweza ni sustain. Sio lazima nipate job ingine. For now, it is okay. Why is it necessary for someone like that to say that they need to have a different source of income? Let me start with you, Samonje.
Ah, yeah. Nice one. As for me, mi na believe in any job uko nayo, a single job, hata kama it's enough well paying, it can sustain you all your bills. That's what I believe as for me. So kama for example me as a fashion designer, nikiconcentrate tu na kushona, kuna times job ni shaky kidogo. Just like my friend vile anasema yeye ni entertainer, yeye ni jack of all trades. So lazima uhop hop kidogo. So for example, in my side hustles, for example, in my branding department, inaweza sema I can sort my bills kama rent and my shop rent, my home rent, sawa sawa. And then when it comes to my fashion, naweza jua ndajicater about kukula, medicals na kila kitu na about how I dress and everything, eh? So me, as for me, how I believe, hata kwa kila mtu, hata wakijaribu, when you have a one main hustle, siko so sure inaweza sustain all your bills. Ni kama sasa ndio unapata kama vile watu husema they enter in a chama and then sijui they put some chama, wanaingia kwa chama, alafu ina pile and then you collect, it boosts you.
Kila mtu ana.
So ni kama God ametufanyia hivi, unapeago, we are blessed by kila mtu ako na plate yake. Uko na plate for the day. You have this plate for the day, wewe uko na plate for the day. So at times utapata hiyo plate pengine hujashiba kwa leo. Si ni wanadamu kawaida. For example, in your suits, pengine uko na 7 suits, pengine uko na njaa, unasema at least nafaa kuwa na 10 suits. So 7 si enough maybe, eh? So hiyo ndio na relate na hustles.
Always have different hustle.
We serve different na kila mtu ako na madoido yake kwa life. Unataka uvae vizuri, unataka uishi vizuri, vitu kama hizo. Na at times unapataga hata ukiuliza wengi wenye wako na one main hustle, unapata yes, they pay their bills, but wanabakia bankrupt. So it's so helpful ukikuwa na several hustles, ikuwe inasaidia mahali kidogo.
SOG?
Yeah. So kama for me, the reason ilikuja nikakuwa mtu wa I believe to myself naweza fanya anything ni disappointments za kutuma CV. I have a good CV, but nimetuma emails. I'm good at naweza fanya hii CCTV, yes, but sina certification ya CCTV. A lot of companies, they believe in papers than the skill. So unapata mimi niko nje, lakini mimi sina hiyo karatasi ya CCTV kuonyesha I'm qualified, but give me new CCTVs here in a box na tell me install, let them working, I'll do that. So unapata companies, they want to follow that protocols of papers.
So paper. Oh, na isaidii hapo isaidii.
So mimi protocols of papers, I'm out kwa hiyo sekta ya CCTV.
True. Na usitafute basi hiyo paper kama unataka hiyo paper.
Hiyo paper nitakuja tu, nitarudi shule nitaitafuta. Then kama ni hapa kwa IT, I do such graphics design, vitu kama hizo. Now graphics design, vitu kama hizo. Now that's why ulisikia mwanzoni nikikwambia saa hii ukiambia mtu wewe ni graphics designer, umesoma computer hiyo level, niko na my siblings kako class 3, nika design nikakali sana kunishinda na kako very young age. I don't know something in my family with IT. I don't know what it is, eh.
Iko kwa damu.
Iko kwa damu. So the importance of kuwa na hizi hustles, so nilichoka sana kutuma CVs, but mimi kitu najua naambianga mtu, "I know this. Can you deliver this? I don't know this." Like for example, like for I have done some few advertisement, eh?
Nilikuwa na ile passion because niko kwa heart. Niliwalk to biggest companies which sitaki kuzitaja hewani hapa, nikaenda kuongea na CEO. Akaniangalia, unajua wewe kamwili kangu ni kamedium, akaniangalia. Sasa wewe na these names we know in industry, tutaacha hii advert tukupe. Nikamwambia, akauliza, "You can do this?" Nikamwambia, "Yes, I can do this." So unapata anaona, ile hatukuamini kidogo, hatuwezi fanya. Until now I came nikaanza kuenda auditions. Then now what they were looking for, sasa nikapata chance ya nika audition hapo kwa audition. There's a very big advert nilifanya mpaka hata sasa iko DSTV. Then the director said, "I want this guy." They just wanted funny comics something in advertisement. Then hiyo advertisement, the amount ililipa, so unapata job yangu naweza lipwa saa hii na nikikosa kujipanga naweza sota for the next 3 months.
Wow.
So me, I know how to use money well. Saa hii ukinipea 50 Gs, naweza tumia 50 Gs for the next 4 months because siko sure kama next month napata 50 Gs.
True.
So hiyo 50 Gs yangu mahali ndaitoa niende kuiweka mahali, ndaiweka mahali niko sure na niko very safe. That's why nakuanga na war sana with a lot of, sorry to say, with a lot of wale watu wanaitishanga pesa. I'm very unlucky sana because mi sitoangi ovyo ovyo. Hiyo sector I'm very unlucky.
Unaongea kuhusu hata matanga na
Wale watu wengine, wale watu wanapenda, "Hey, I need 2K urgently."
Ole.
Wale my friends wacha tuwaite my friends.
It's my money.
"I need 3K urgently."
Urgently. It's
Mimi I am not lucky because I do budgeting. Na mtu ananiambia, "You are paid 50,000 last month. Surely kitu ya 500 ni kunyima mtu." But sijamnyima na ubaya, ile reason ameitisha hiyo kitu kwangu haina value. Yeye anaenda kusherekea, but hii 50 Gs yangu naenda kuweka kwa cereals, niweke budget, niweke kwa cereals, ni supply to secondary schools.
ulikuwa umeweka budget.
I expect 100,000 yenye itani sustain for 4 months. Unaona? Because mimi sina job naamkanga daily. Sina job naamkanga daily hivi niko sure, mwisho wa mwezi kadhati kadhati. Sasa mimi sina hiyo. Na because na pia nimefungwa na art, saa ingine hii art pia Mungu anakupeanga hii kitu unapata. I can't do any other job as long as haina kitu ya art ndani.
Na hapo ndo kuna kuwa na shida because
I can't.
okay.
there are many who are looking for office jobs, white collar job, job yenye unaamka asubuhi, unavaa suti, unaenda kwa ofisi 8 to 5,
True. Yeah. Suit yako. 8 to 5, 5 nini nini, schedules, alafu sijui Monday to Friday.
Yeah.
si ndio? Na hawajui kuna watu wanatembea in Nairobi kama saizi when I was coming to work, I was seeing people walking,
Na very busy.
Yeah.
very very busy people are walking because jamaa haizi afford labda hata kafare pahali.
True.
Yeah.
They are struggling to move from one place to another. Is that mindset a good mindset ya kukuwa nayo? Unataka tu job ya ofisi.
Job ya ofisi.
Wewe umesema uliapply ma CVs, zilienda bure email.
Yeah, nilikuwa na that mind nika apply, alafu let's be realistic, sana sana youth sisi hatujafika ile age ya tunaitwa adult, wazee wazee. So tuna apply kazi, then tunaanza kusema, "Ah, hii serikali bwana." So you are waiting for the government, you wait for the government, you wait for the government. Na maybe government inaweza kupea kazi itakulipa 15,000 per month. Nikienda pale Gikomba nichukue cereals mbili nipeleke shule, they will pay me 50,000.
True.
You see?
Yes, Samoja.
Yeah.
As for me, I can't say about so much about the white collar job kwa sababu kwa maisha yangu sijaiandikwa.
Hujaandikwa
Sijaiandikwa hata. Hii job yangu sijawahi andikwa.
all your life.
Mi my first job nilifungua nikiwa 20 years. Right now niko 27 years. So niko na at least experience of 7 years in fashion, eh? So but when I began, nilianza na kuuza maji mtaani. Hizi mineral water pale inakuwa vijana wanakuwa na issue ni unapata they are limiting themselves. Na unapata kijana anapenda starehe saa zingine ama ana mind the image.
Yeah.
Unataka ukae vizuri. Mi I don't care. Nikisota leo, kesho nauza njugu hapo nje. Nikisota leo, kesho naendea mahindi, nikiwa na hiyo 200.
Unafaa kuwa flexible.
Yeah, flexible, yeah.
Flexible, eh. So youths tunajilimit kwa sababu ya uko ile ya jirani atasemaje. So mi ni fashion designer, so nikifail kidogo juu bado tena it's a challenge kukuwa your own boss. Juu you think, for example, umenipatia when before nikianzia, before niweze kukuwa na financial discipline, nilikuwa pata I charge you 7000 for the suit. Nikichukua fabric and everything and everything, pengine my profit is 2000, eh? So when my profit is 2000, naanzia kukula profit.
Yeah.
Sitafanya kazi, ndaona ni kama nanyang'anywa na customer, so inaanguka. So it's a challenge bado tena kukuwa your own boss. So inataka kuwa na financial discipline and everything.
Official profit hafai kukula.
Ufai kukula, so unakula before ufanye kazi. So when you give me pressure, so niko zile za Sasa nimebakia na 5 Gs. So these 5 Gs zinafaa tu kuchukua fabric. Alafu sasa naanza kuona sasa nitakushonea, lakini sasa naona nafanya a charity job. So niko ile, and then you're giving me too much pressure. So
Ebu ngoja, let me pause, let me put it out there.
Okay.
I'm afraid of tailors. I'm one of my designers at a personal level.
Hata mi sana.
Kesho, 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 kesho.
Kesho, kesho. Iko tayari? Ah, bado.
Ay, ay, ay.
Hebu kuja kesho.
Buttons ndio zimebakia.
Huwa naogopa designers kabisa.
Ay, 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 ay. Sa kitu inakuaga ni that financial discipline. Unapata umepatiwa deposit. Just like example vile nimekuambia, Mr. MC, your suit is 7000. You've given me 4000. Mimi nishaanza nishakula mbili.
Is that the reason why tailors wanachelewa na masuti?
Ama at times hiyo inaweza kuwa one ama they want to eat the quicker money.
Yeah, nafikiri ni hiyo, nafikiri ni hiyo. The quicker man mwenye amekuja saa hii, nishonee hapa 500 na ulikuwa na suti ya 7000, unamalizana na 500 kwanza.
Ile ule amekuja saa hizo. For example, you gave me your deposit last week.
Hii wa 7000 si anajua kuna ka time kama 3 to 4 days, eh.
Yeah.
So wacha nichukue hii 500. Unachukua hii 500, ni nini sherehe, huyu ile deposit anaenda anaziteremsha tena.
Unadili naye baadaye.
Wewe ukikujia suti ana.
Okay.
So that's the challenge. Bado nimekuja kuona it's good to be your own boss, lakini it needs some discipline. Hata in any other job, hata achana na fashion and everything. Hata huyo akiwa peke yake amebuy hiyo cereal yake, kama na ile financial discipline, tena ataanguka tena. Itabidi tena aandikwe tena job.
But so you're saying we should not focus on the white collar jobs.
Yeah. Ehe.
Be your own boss, but
Yes, true. Financial discipline is key.
Yes.
True. So kwa sababu ukikuwa na hiyo financial discipline, hiyo pesa kidogo umejifichia, ndio utafikiria by the way. Like the Mr. MC anasema, kama ameinvest kwa cereals, alafu kidogo one to tops tunapita na amejifichia kama 3000 zake. He takes 1500, abuy to tops kidogo, zikienda, kuna 3000 yake tena. Anarudisha ile, yani joke around with the money, lakini have a financial discipline.
Yeah.
At times unapata you're the CEO, you're the boss, so the full 7000 is mine. Na sawa, I have to sort you first and then eat mine later.
And that's where what you said comes in, budgeting.
Yeah. True.
Budgeting.
Hata mtu akikwambia tuma hii.
Sijui imagine, unasikiaga wanasema ati it's emergency, urgently.
Yes. Is 2K urgently.
Urgently.
Na surely ukimuuliza anafanya nini,
It's my money. Why you being urgent to my money?
anakuambia niko na shida fulani, niko na nywele yangu ilikuwa inatengenezwa. But now haikuwa on my budget. Na pia sasa kama sisi watu tumekuwa our own boss, we need kuambiwa vitu mapema, high plan.
In advance.
Kama sasa I can tell you my next 2 months vile ziko in terms of financial nini.
Sorted.
Kwa hivyo mtu akikuja tu hivi na kitu na niangalie hii, unless tu ile hii yenyewe hii ile touch ya God, hii ni urgent, I can rescue this for purpose of life, I can do that.
Iko na winning at the end. Ama. Wacha tu.
Lakini ya bestie bestie, 2K nini nini, by this sijatengeneza nywele, unataka nini 2K kesho saa hii urgently.
Alafu, you see, that's the problem that many youths have.
True.
Financial discipline.
Yeah.
Yeah.
You want to have multiple sources of income, and sometimes some of us have, it's possible,
It's very possible. It's very
Yeah.
but now you do not have discipline.
possible, yeah.
Yeah, discipline.
Discipline, financial discipline inakuwa problem.
Someone calls you out, hey, where are you at? I'm in the house.
Yes.
Ah, let's go out.
Yeah.
Let's
Nice, una go dunda. You go dunda in kidogo and then you chop some like 2,000.
do nine. Yes.
Your 2K will not come back.
Na, haikuangi 2K hata.
Ni above.
Inaendanga inafika mpaka ka 5 ka 10K inafika hapo.
Ka 5, 5,
5 hapo hivi
Yeah.
7, you see?
10,000, alafu ukienda place ingine of some level hata 50K unamwaga yote hapo.
Kweli. Kweli.
So we lack financial discipline.
It's a bit challenging. It's a bit challenging still being a boss.
Yeah.
Juu, you find you're the boss to control the whole money.
And sometimes you're not the boss, especially when you have a girlfriend who wants money.
Yes.
That's another big true.
Now the girlfriend is the boss of your money.
Yeah, of course.
Na bado tunataka kuball, eh?
Kuna unasema ulianza when you were 20, si ndio?
So 20 years, yeah.
20, I presume you ni around campus, si ndio?
Campus, eh.
So
For me, unfortunately, sikuingia campus. Straight from high school, nikaingia hustle. Nikaanza kuuza mineral water kwa street, nini nini.
what?
Nikagather, mi hata shule nilienda nilifundishwa tu kushona straight. YouTube University imenifikisha hapa sahi.
Ah, good.
Hakuna kitu siwezi shona.
Wewe pia ni YouTube.
YouTube University.
Yes.
True.
YouTube.
YouTube. Lakini first inafaa kukua hata kama ni YouTube, have interest.
Yeah.
And na ukuwe na ile njaa sana ya hiyo kitu nataka. Nimetry kwa other, unapata for example, nijaribu hiyo IT ya Mr. MC. Itaingia.
Yeah.
If I don't have interest, haitaingia hata ni watch YouTube kila siku.
Now,
Lakini if MC aliipata kwa sababu alikuwa na interest, same to me. Fashion iliingia kwa sababu nilikuwa na so much interest.
let me ask both of you, because you're talking about one particular aspect that is coming up frequently: interest Discipline,
True. Yeah. True. Discipline,
Discipline, yeah,
passion,
passion, true.
passion and passion.
yeah.
Those three, tosha.
Those three, you can stick with those three.
So someone watching today could be asking themselves, I need a side hustle.
Yeah.
I need a side hustle. How do I select the best side hustle? How do I choose what to do?
First,
Huh.
What are you good at? Anza hapo.
Start from there.
Naeza, ni nini ile mi hupenda kufanya sana? What am I good at? Ni nini?
So hii swali ati ni biashara gani inaleta pesa?
No, usifungue biashara because umeona my fashion designer hapa amekuwa successful.
Amefungua.
You will fail.
You will fail.
You will fail.
Terribly.
Mumesikia maneno? Rudia,
You will fail.
Terribly.
You will fail.
rudia, son of God.
Usione na deliver cereals na uone zinaenda poa, then useme wacha nifungue kama za Mr. SOG za MC pale. You will fail. Ujue mimi nikisupply hizo zikifail, I have other
Hold on.
Where to recover?
zinaitangwa aje, somewhere to lean on.
Bas.
Cushion.
Yeah, niko na cushion ya kwa art.
Una bounce hapo unarudi.
Niko kwa MC, niko kwa tuakti kidogo, siwezi lala njaa. Lakini unajua kuna mtu ako pale home, yeye ana
Full time.
Main hustle.
maybe ana ile talent. Yeye sasa ametoka shule, ameambiwa na mzazi. Kuna wazazi wazuri anaambia mtoto, mimi this is 500,000, tumemalizana na wewe.
Go sort yourself.
Go sort yourself, tumemalizana na wewe, enda ukomboe nyumba, anza maisha.
Anza life.
Huyo mtu ana talent. Haya, maybe anataka kuanza salon because niliona salon ya nani inafanya poa.
Ina make.
Kama una interest na salon, hujaipenda kuona mtu akiwa mrembo, hizi braids ziko sawa, nikitengeneza ule chali nini
Utaangusha hiyo biashara.
Kesho kwanza, kesho yake.
kucha atakaa poa, na hizo kucha naweza mcharge 1000. Sasa you will fail.
Ngoja, hold that thought. I want to take a short break and then we will be back. How can you select the best side hustle that works for you? How? Wanaongea kuhusu YouTube, sijui nini, nini, nini. How can you? I know that is bothering you. That's a question we need to answer after this break. Keep it Power Talk right here on Y254. All right, welcome back. We continue with this show right here on Y254. This is Power Talk. If you've just joined us, it's all about multiple sources of income. Do you have one? And we've gone to Facebook. That's where we are at, and that's where I'm getting your feedback. And of course, tumeandika hapo hivi our post there. Uko na sources ngapi za income? That's a question we've posted on our Facebook platform. Already naona there are some who are saying they don't have any sources of income. So we want to talk about these particular matters right here on the show. I am with the Son of God. Hiyo jina yako.
Jina yangu son of God.
Mtoto wa God.
Son of God.
Mtoto wa Mungu.
Mtoto.
Tuna survive kwa sababu ya Mungu.
Mungu kweli.
And Samonje.
Yes sir.
Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante.
Hiyo jina yako inafaa.
Inafaa ione kando vizuri.
I don't know, it makes me laugh nikisikia hiyo jina. I don't know if I'm the only one who I love the Son of God.
No.
Like,
Najua kwa nini unacheka. Juu kwa ile now you're getting old na bado ni son, maybe saa zingine ingii.
I don't know. I'm also a son.
No, maybe ana think kwa nini ulijipea hii na tuko na son of God ule wa ile, kuna ule mwana wa Mungu.
Na hata sisi wote ni sons of God.
Yeah, we are all sons of God.
We're all sons of God.
But ukiingia spiritually kidogo, kuna vitu maybe spiritually ikikuja you can't avoid. Hiyo jina nilipewa kwa ndoto nikilala.
Jina ilikuwa kwa ndoto.
Ilikuwa kwa ndoto singing kwa crusade ni nini?
Okay.
Wow, wow.
Nikaambiwa you are my son, son of God.
Son of God.
Yes.
I want us to come to you.
True.
Before we went on that break, we were talking about how to select a side
Yeah.
How to select here.
hustle, how to select a different source of income apart from the main one that you're having.
Okay.
How can someone choose one that works best for them? Ama should you ask yourself the question, which business pays more? Hiyo swali. And someone, because I've always received those calls. Hey Ram,
Niekelee wapi, ni invest wapi, wapi ndio kuna do, wapi ndio kuna do.
ni invest wapi? Wapi kuna pesa? Hii kuna pesa hii.
Sijui buy nduthi, sijui buy, I know.
Yeah, your thoughts are the same.
Yeah. As for me, hata mi ukiniuliza, hata you son of God, ukiniuliza ati Samonje, where should I invest? Sina feeling. Mimi ndakwambia invest in fashion. Now you don't have interest in fashion.
Yeah, hauna interest here.
So what I can advise all the youths ama mtu yote anataka kuinvest, if you want to have a side hustle, first of all, jua strong points zako. For example, as for me, mimi fashion ni inborn.
Mi nilianza kama stylist. Nabuy nguo kamtumba kidogo na kuslimia kidogo, pengine ilikuwa kubwa zaidi kukushinda. Na kaslimisha kanakuwa fiti yako, naeka kama doido hapa, katouch kidogo kitenge, naweka ka lapel just like hiyo lapel, naeka ka price.
Kana sleep.
Pengine nimebuy 200, nirembesha rembesha kidogo, inanifikishia kama 600 ama 500.
Yeah.
That is where I began.
But sasa, how do you fuse between passion
Passion, okay.
and talent?
Talent, okay. Yeah.
Okay? Where is the nexus? Where do they meet? Passion and talent. Because there are some who don't know what they're talented in.
Yeah, true. Yeah.
I was listening to a particular motivational speaker, and he said that sometimes he does things not because he loves it, but because he has to do it.
True. Yeah.
So hapo najiuliza swali, saa zingine have you been in that position
Unafaa kuswitch.
Yeah, of
Yeah.
where inabidi ufanye, si ati juu ni acha passion ndio unaipenda, lakini inabidi tu ufanye,
course.
Inakubidi, eh.
inakubidi tu.
True, eh.
So where do they meet, the aspect of talent and passion? Son of God.
So you see, for example, nitakujibu hizo mbili juu hizo nazielewa.
Okay.
Passion ni, in Kiswahili ni kutamani kitu. Like for example, me I know I'm talented actor, comedian and MC na mambo ya digital marketing, hizo tatu. But I can have passion to be like you, to host a television program like you. So hiyo ni passion because iko within kwa ile nini. Talent ni kitu nilikuwa tu nilizaliwa nayo, kwa sababu mimi nimesomea high school mbili. Ya kwanza nikafukuzwa, unajua ile mmeenda shule pale, alafu principal aka line up shule, nani walichoma shule, wanafunzi wakashout,
Nini ilifanyika?
Inciter.
yeah, nilikuwa mmoja and I was innocent because I was performing kwa CEO, nilikuwa napiga zile marap za magospel. Nini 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 nini. So I was that na nilikuwa ka small sana, nikiwatch picha yangu ikiwa form 1 wezi nini, but wakati shule ilichoma watu waliangalia nani anakuanga kierere hapa, nani kierere, na huyo huyo huyo, majamaa wengine wa Kayole, wa Nairobi, wa Mombasa hao.
The loudest.
So I was on the list, suspension.
Okay.
Na my father akabelieve because kwa vitabu zangu nikiwa home ameona kuna ngoma nilikuwa naandika za akina Ringtone, nilikuwa naziandika zote, then I start to rap them. So my father akabelieve, walimu hawezi kuwa uongo na wanafunzi wote hawezi kuwa waongo, so ni ukweli.
Kwani wewe kila mtu anakuonea?
Kila mtu amekuonea,
Wewe kila mtu anakuonea?
Kwani unaonewa wewe?
kwa hivyo ni ukweli umechoma shule. So that is talent ilikuwa inanisumbua because talent ni kitu huwezi zuia, inakusumbua tu, una rap tu, haujatoa ngoma yako lakini una rap ya mwingine, una rap ya mwingine, you see.
Ni kama yako. Ni kama yako yote.
You've reminded me of back in the at that time when I was in primary, we used to have these books. Nowadays I don't see kids having them. Sijui ilikuwa inaitwa nini?
Tulikuwa tunaita ni kama hii kitabu unaenda unakata ule msanii
Shakes ama? Si magazine.
Kuna there is this kitabu.
unapenda, una sticker hapa, then the lyrics.
Yeah, you go to a magazine. Yes, unakata the artist, alafu you
I got you.
I remember.
stick it on the book, and then you write the name of a song, and then the lyrics.
Yeah. Yes, now.
Every page has a different
Yeah.
Even dedications to
song. So, not dedication, nini?
Kuna jina tulikuwa tunaita tukiwa high school. Ilikuwa inaitwaje?
even you can dedicate somebody's with the lyrics unamchukulia pia.
Hiyo kitabu ni yako.
Oh, yako personally yao.
Hiyo kitabu ni yako, for
Yeah, yako personal.
It's like your playlist, eh?
remembrance.
Your playlist.
Do you know I have it until today?
Okay.
You have it.
Kwanza Jua Kali wewe na Nameless. Niko nayo mpaka leo. Ay, ay, ay. Hii ngoma kwanza hii anaandika hii verse ka niko na njaa, naenda kupiga bila
Yangu ilipotea.
Da, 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 da.
maka na waita na picha ya Jua Kali kwa hapo. Then nimewrite hizo lyrics, then I rap them. So I didn't know ninafanya nini. Kumbe kuna kitu inaniscoop hapo ndani, mimi sielewi. Hiyo kitabu nimekupata. Niko nayo, iko ushago kwa inaitangwa granary. Ile granary ya kuweka mahindi iko huko mahali, iko somewhere huko.
Najaribu kukumbuka hiyo jina.
Kuna hiyo jina wa.
Hiyo jina uliza nini hapo. Ni kama kabuku kingine ukilive form 4 kulikuwa unaandika zile emotional, oh yeah, I miss you. Kuna jina hizo vitabu.
Sasa hiyo
What does that mean?
Hebu uliza mafans hapo watukumbushe.
ilikuwa department ya
Hebu someone tell me the name of that. Kama ulikuwa unafanya hiyo tabia, lakini kuna wengine ambao hawajui ni nini.
Juu kama mimi ili ni miss kidogo.
We ilikumiss.
Mi ni myang kidogo.
Yeah.
Unajua sasa watu wa saa hii sasa smartphones. Mtoto akitoka shule sasa anaenda ni ma Netflix nini.
Anaandika, amerecord, hata kunazo voice notes.
Yeah, but I remember we used to write songs in this particular book, and it could be songs hata za Kenya ama za wapi, and that is your own book.
Yeah, I remember. Yes. Yeah, hata za majuu. Good, yeah.
Ni ya wimbo peke yake.
Ni ya wimbo, yeah.
So what you're saying is, it's talent.
Yeah, that's talent.
If you find yourself doing something out of free, naturally,
Purely. Naturally. Naturally.
Naturally, yeah.
no one forces you.
Struggle.
Hata ukipigwa, hata mzazi wako, mpaka mzazi wako anaenda hapa naona Umekuwa mang'aa, but mzazi wako aelewi the thing which is inside you.
Acha nimwache afanye hii mambo.
Aelewi. So that's what we qualify talent.
So, Samonje, your thoughts?
My thoughts on so
Where do they meet talent and passion? Now, what about mwenye hana talent?
hapo it's a big problem. It's a big problem. So hapo kwa talent, me what I can say, mimi kitu yote unaweza fanya naturally bila ku struggle. Ama hata kama uta struggle, uta struggle sana. For example, if it's dancing, naweza fundishwa footstep kama mbili tatu ujue 1 2 1 2. Ustruggle 1, una miss 1 and then 1 2 inaingia vizuri. And then you practice it na unaweza ongeza madoido yako.
Yeah.
Mi naweza qualify kama talent.
Yeah, inaweza kuwa kama, yeah, you can create the talent na ukuwe na the passion, yeah.
Naweza qualify, you can create a talent. Kama as for me, naweza sema my talent is dancing na maybe acting. Juu siwezi struggle sana hiyo side.
Yeah, huwezi struggle naturally.
But sasa kwako the dancing na acting, lakini fashion.
Fashion ni passion.
Passion. Yeah, passion ni vile kama mi sahi, one day I'll be like you. Nataka kuhost kama wewe. So that's passion. Niko na hiyo passion ya kukua kama wewe.
Passion.
Kukua hapa ile serious.
Okay.
Hello, welcome ladies and gentlemen. That's now passion. I admire to do that. But for now I'm not doing it. That is passion.
Because mi na believe talent inafaa kwanza from way down.
Nataka kufanya.
Pengine kama we ni presenter, pengine ukiwa nyumbani ulikuwaga na unataka kukaa kama mtangazaji na nini, na ina flow naturally.
Yeah. Yeah.
Huyo anaweza tikio exactly huyo, this is a presenter.
Yeah.
Si ati kama si tume grow old alafu ndio naanza ku practice how to be a presenter.
Yeah.
That's passion nadhani.
Yeah, good. True.
That's I can call passion as my vile mi na understand. I don't know about people. Lakini it's true.
I think you are right. I think passion, nafikiri hata tukienda kwa dictionary ni kitu umeangalia somewhere, you have seen, then you have admired, umestudy and you have believed I can do.
Umeistudy, inaingia sasa.
Then after you go, you do, na ukifunzwa you do. I think that's the passion.
Juu
Unaipata.
And you can,
let me add something.
Yeah.
yeah.
On passion, if you have interest and then you focus on it sana, then when you come to do it, alafu lazima kuna vitu mbili, ukuwe na interest, ukikuwa na interest, alafu you try it on and then naturally inakujaga naona inaenda inaiva.
Yeah, unakuja unaiva, watu wanaanza kusema ule mtu ni talented, kumbe hawajui ilikuwa passion yako.
Ni talented, ilikuwa passion.
Yeah, so now watu wanaanza kusema this is talent.
So about the talent, it's not a must you have interest.
Yeah.
Unajikutaga tu.
Unajikutanga tu automatically.
Nimetulia tu hivi na dance dance tu. So I don't have interest in dancing, lakini napata tu na dance ovyo ovyo. Automatically that's talent.
Na talent you don't even see, lazima uende shule.
Practice.
You don't even to go to school.
Ujisikie katoto kanaimba kadogo tu unasema huyo kuna talent.
You don't.
Talent.
That's pure
Yeah, that's talent.
That's pure passion.
pure talent. Okay.
Kuna mtu anauliza hapa hivi, where is it?
Unasemaje?
Yeah, uliza hiyo swali.
I'm trying to look for that question.
Okay.
Some
Naziona hapa.
Oh.
or you have comments on Facebook? Okay, sawa.
Yeah, true.
Thank you, Timothy. So this is the Banturian anasema social media influencer. Hiyo ndio side hustle yake. Kennedy Mugambi anasema, hi Kennedy from Embu. Right now I'm in college and doing farming of vegetables after school.
Nice one, nice one, nice
Wow. Wow. James Generali Star
Starboy, Starboy.
Boy.
one. Star boy.
Starboy.
Hizi majina zenu.
Star boy.
Boy. Nauliza kama mtu talent yake na passion doesn't pay, what do you do when choosing side hustles?
Well, that's good one.
Aha, kuna ingine DJ King Spice ama King Spice.
King Spice, yeah.
Anasema, please ask them to help me. My dad did welding.
And about him.
Okay.
Usongeshe.
Huh?
Na yeye alifanya nini? My dad.
DJ Spice anasema my dad anataka nifanye, oh, my dad anataka nifanye welding but my passion yangu ni kukua DJ.
Oh yeah, yeah.
Please help. Silas Mwasonga anasema woi sinanga hata moja. Wewe una side hustle. That's why this discussion is for you. We need to empower you. Power Talk is the best place.
True.
Yeah, true, yeah.
So Timothy, rudi kwa ile ingine.
Yeah, juu kidogo. Yeah boy, sijui.
Yeah, kuna swali mzuri hapo nyuma.
Yeah boy.
Kuna swali ilikuwa hapo juu before here, the previous one.
Before we come to this, eh? Yeah.
Ilikuwa ya nani sijui boy? Huyo star. Nauliza kama mtu talent yake.
Kama mtu talent yake na passion doesn't pay, what do you do when choosing side hustles?
As for me, before tuende sana, talent na passion zianza kulipa before hata side hustle.
Yes.
Yeah, it's true.
Talent, okay.
Rudia tena.
So talent and passion, they pay before hata side hustle. Hizo ndio zinafunguaga side hustle. So kama hizo zipay, hebu angalia kama kuna mahali umemiss.
As for me, kama mi nilikuwa passion ya fashion, eh? I was naturally a dancer, nimekuwa nikidance for a crew, lakini mimi hiyo styling and everything ilianza kunipe, ndio nikakuwa stylist, nikakuwa fashion designer.
Yeah.
I started as stylist.
Oh, yeah.
Stylist tu ni mwele anachukua tu nguo mahali fulani, anakuletea ka jacket, kesho anakuletea ka socks, machisha kiatu na hii hivyo hivyo.
Kaja. Sema oka. Hiyo tunaweza sema oka. You can go to Gikomba, you get tukoti kama hii yangu ni ya Gikosh, tunaitanga wadhi. Hii ni ya pale wadhi ni wanichwani, ikitoka hapa nje ni soo tatu.
Wadhi safi sana. So tatu ishafika.
Sasa hiyo ni Gikomba, sasa hiyo ndio aso. So unaweza tafuta hii aso, then ukikusanya ukipata hiyo pesa, now
Aha.
No,
una invest to ile fashion designer ya huyu jamaa.
fashion, because I started like a stylist.
That's what you do, yeah.
So ukiona passion na talent zilipi, kuna problem. Recheck again.
Lakini swali yangu ni, sometimes it takes time to break even.
Ehe. True.
Ndo ufike ile level ene you start seeing profit. Does it take time or is it an immediate thing for you to say that now I've started earning from this business? Kuna mtu ameanzisha hoteli pahali, ameanza kuuza samaki pahali, kitambo profit zirudi, ama aanze kujenga do.
As for me, I believe in baby steps.
Yeah.
In everything, kwanza hata before profit ikuje, ndio niamini I'm the best designer, I must bring you some several coats. Pengine niko ile, najua hii coat ni maybe 500, hata ili niuze 550. I'm proving something. When I win you, bas,
Usipeleke juu sana.
Yeah.
na I want still clients wetu, they promote us because of trust.
Yeah.
So I have to win your trust first. So baadaye pesa ndio itakuja.
Yeah.
So pale sisi vijana tunakosea, maybe saa zingine tunakimbiza vitu. You don't want to win trust, sijui kama unashona vizuri na bado tena unaniforcia kitu na una hike the price, So you see people sasa wanataka at the first shot wa get profit.
Na una hike the price, yeah.
And I'm coming to you, son of God. Timothy, that comment that for the DJ,
Yeah, oh, yeah.
we need to address that also.
Okay.
This one, yeah.
Anasema, so the DJ is saying that his dad once, I believe this is a lady. I don't know if it's a lady or a gentleman.
Kings, it's a boy, it's a gentleman.
I think is a boy.
You never know.
King.
Siku hizi kuna
By the sorry, so true.
Oh, yeah, maybe you never know, yeah. We have just according to the king.
hauwezi jua,
Lakini ni kweli.
Kila mtu ni king kivyake.
siku hizi tuko na King Kalala, sasa, anyway, that's an example.
Yeah. Ah, you are right.
So anasema my dad anataka nifanye welding but my passion yangu ni kuwa DJ, please help. What would you advise this guy, son of God?
This guy ako on the same journey, huyo naweza mwambia kama mimi. The moment nilimaliza form 4 hivi nikaanza mambo ya hii comedy na usanii ni ngumu before it pays.
Usanii.
My friend, I've gone to over around, I can guess around 500,000, and not 500,000, 500 auditions before I get ka endorsement ya kwanza. This thing ni mzazi kwanza, because hata tunaambiangwa you have to respect your parent first, but muelezee, because our parents, these back then parents, they think wewe hii kitu nafanya hii ma DJ kwa maklabu machupa zinarushangwa, hiyo ni mbaya hiyo.
Yeah.
Mzazi ana believe hivyo, lakini mzazi anajua welding iko sawa, utajenga nyumba ya mdosi isimame, but heshimu mzazi, kuja mwambie mzazi iko hivi.
Lakini heshimu mzazi yako kwanza.
So this guy, how to help him, nafikiri anahitaji a mentor mwenye ako kwa entertainment nini industry. Mzazi aelezewe, because you don't know the mzazi maybe kama ako environment yenye anaelewa kama the DJ siku hizi inalipa. Hapa Nairobi DJ it is good, inafanya poa.
True.
You go to wedding, you are given 100 Gs. Hii welding unaenda unashona gate mbili, gate moja 10,000, ingine 10,000, mtu anakwama na pesa, but hii gig hapa DJ, you make a name, you make a brand for yourself.
100 pia imeingia.
So kitu ya kwanza ni aelezee mzazi. Mzazi, sikatai, unataka nifanye welding, lakini roho yangu haiko kwa welding, wacha nifanye hii mambo ya DJ. Sasa mzazi sasa hapo akikataa, sasa sijui tumuitie nani sasa?
I can add on something, eh?
Because kuna wazazi wengine strict.
I can add on something. When it comes to DJing, so unajua it's a part-time job.
Party, yeah.
So unaona hata hizi zote za usanii. Same to me, eh? Hata mimi nilikuwa dancer na my parents didn't like that. Lakini mimi ndio ilikuwa the most at a well paying. Juu nasikia come dance here, come dance here. Lakini before ikuje ipay, tuko tume dance for a while, eh? So the guy vile anafaa kufanya ni kweli it's your passion to be a DJ, eh? Lakini you can reason with your parents.
Yeah.
Umpe short kwa sababu you can't live under your parents' roof alafu unataka kumpanga.
Yeah.
So mkae ni kama mnasikizana, give him a shot, fanye welding kidogo, lakini Yani muonyeshe interest kidogo, ni kama kumbribe tu, kumuonyesha you still my parents and you make sense.
So what you do is do welding.
Give it a shot kidogo and no, not even real.
Afanye welding, but side hustle ni kukuwa DJ.
Ipe shot kidogo. Side hustle afanye DJ na ina shida. Hata kama ana hiyo passion ya kwa sababu si kila saa atakuwa kama Wednesday. I don't know kama ni comfortable. On a weekday huwezi ona ni ngumu sana kupata on a weekday a show. Si ndio, kama DJ?
Yeah.
So hiyo Monday ama Tuesday anaweza fanya hiyo welding kidogo.
Because atakuwa DJ every day.
Hawezi kuwa DJ every day.
Yeah, yes, true.
Huwezi enda show Monday, uende Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Hata uliza kina the well paid DJs, akina DJ Joe Mfalme, nini nini nini.
Falme, yeah.
They go mostly ziko weekend ama wakati ni holidays. So yeye anafaa kukuwa na sawa, apart from basi hiyo welding, akona kitu ingine anaweza fanya kimkono hivi, yani kama job.
All right.
Ndio at least people bado, our parents, they have not embraced talent inaweza kuja ikuwe job. Hata Churchill amesema mara mingi mama yake mpaka wale anamwambiaga bado hujapata kazi.
Yeah. Sana. Tafuta kazi. So this guy juu unaweza pia tunafaa pia tuiangalie na another side.
Okay.
Mnaweza force this guy afanye welding, mimi nimpe pesa yangu anishonee gate na kaa vile nataka ama ajichome na hizo vitu za stima.
Ni kweli. Achome loss na manini.
Wewe hutaki hiyo hustle.
So yeah, because nimekuwa hapo, nimekuwa hapo.
Amehate sana.
So this guy ni asiende na ile mentality anataka kuwa na
Umekuwa hapo?
Asifight na parent.
DJ, ile DJ sasa anataka kung'ara.
Na bado tena asifight.
So hiyo DJ ya make sure imetoa matunda na akuwe na discipline.
All right.
Mzazi akiona matunda, ah, good.
We have other comments coming in. This is Jacob. He's saying, I'm Jacob Doe from Kisumu. Thank you so much, Jacob, from tuning in. Anasema he's doing electrical engineering, but my passion since I was small, anasema since he was young, is farming and keeping poultry. Now I have goats, hens, geese, turkey, guinea fowls, and banana plantation. Wow.
Nice one, nice one, nice one, nice one.
Farming.
Mpaka ako na mangunia.
Huyu ni mkulima mashuhuri.
Au ako sawa huyu.
Huyu ni mkulima.
Ah, huyu.
Hata kuna mwingine mwenye alikuwa amesema kwamba ana deal na vegetables in the previous comments za Timothy.
Yeah.
Martiniza Classic anasema not yet but consulting myself to have one. All right.
True, eh. Take your time.
Take your time, man. But the people need to take the time.
Yeah.
Wajielewe kwanza.
Wajelewe. Denos Pat anasema business ni passion ama ni talent. Anauliza business ni passion ama ni talent?
Ai.
As in having that burning desire to do business inaweza kuwa ni talent ama ni passion.
Kuna watu wako na business yenye ni business yake ni out of talent na mwingine ni out of passion. So it can be both. I can answer hiyo. Juu kuna mtu business yake na talent, hiyo imekuwa business yake.
True, eh. Kuna mtu mwingine ameandikwa na talent yake pia.
Kuna mwingine hana talent, ako na business inaendelea poa, ni passion alilearn.
Na kuna wengine bado, kuna this bracket of people kazi yao yani naturally, unajua sisi wote tuwezi kuja kwa talent na sisi wote tuwezi anguka kwa business. Kuna wale wa white collar job, wale wa end month wanalipwa, wanavaa suits zao na it's all right.
Yeah. One month. Yeah, it's all right, yeah.
Kitu tu ikuwe ni financial discipline.
Yeah.
Ngojeni, ngojeni. DJ King Spice, it seems DJ King Spice is watching right now.
Yeah.
True, eh?
Amejibu. Amesema nimemwelezea for 2 years but hawajai nielewa.
Ndio hiyo ile, unaona ile nimekuelezea. Sasa
Haki ya Mungu.
Haki ya guy.
Tunaweza guess. Sasa wacha tulete mzazi wa DJ King Spice, King Spice hapa sasa.
Kwa board.
Tumemuona sasa. Mzazi wa King Spice is this kind of parent, ni kama parent wangu.
Kweli.
Hii kitu yako bwana, si uende hata ungeniitisha school fees ukasome IT. Hii mambo ya comedy comedy umeanza inafanya nini? Because aoni malipo. But the time ataanza kufanya, mzazi shika kitu nini, fanya hivi ka project pale, mzazi ataelewa. Because hawa wazazi wanataka kuona production.
They need a proof.
Ile kitu ya shule alilipa school fees ni kuwe DJ. Hapo ndio kuna shida.
It doesn't make sense.
Lakini afanye kitu because hata mkiforce DJ Spice aende welding, atachoma gate ya mtu vibaya, wataanza makesi nini nini. I could just humble request niongee na DJ baba wa DJ King Spice.
No, atafight sana.
Ampe chance basi. Wa agree.
Yeah.
Haya, fanya DJ.
For this time,
Unataka kwenda kuongea naye?
Nataka tuongee, tunaongea naye hapa.
ndio ile kamera yako.
Ana kwa ana.
Na kwa ana tunamwongesha kwa kamera.
So
Mpe time. Haya, tu agree. Kaa hivi sana sana. Nipe baba nipe 3 months.
3 months basi ama 6 months pia.
Nijaribu hii DJ. Alafu ukiona imeenda nini uniongeze zingine 3.
Tuone vile inaenda.
Lakini do you know what you said earlier
Unaona?
True, eh?
are what I feel are very important.
Okay.
One, you said that DJ King Spice should get a mentor.
Yeah.
Someone who's in the field,
In the DJing field.
Yeah, of course.
and someone who's already in the DJing field, who can talk with him and help him and give him, yes, aone what he's getting himself into.
In the DJing field, And give him the challenges and everything, kila kitu. Juu pengine yeye anaonaga ikikaa vizuri maybe, na juu uko ndani pia.
Ajue uko ndani.
Yeah, of course.
And number two, he should try that welding bit because he cannot do, yeah, but he cannot do DJing every day.
To win hata wazazi ni kwa bribe tu, ni kwa bribe. True.
He should do DJing during the weekend when as a side hustle.
Na side hustle.
But from Monday, he can do welding. There's no
Naona
Na kama
harm.
tunaweza pigwa tukisema hivyo kwa sababu kuna watu ma DJ wanalipo full time.
sitaki.
Wana side hustle ni main hustle yao DJ.
But for his case,
For
For his case by the
ni
his case.
way, inabidi tu sasa.
wazazi.
Aya, sasa mumetaka tufinye DJ King Spice afanye tu kitu hataki kwa sababu ya hapa ni sawa, lakini hiyo kitu we our host ushaifanya kitu we hutaki. Yani for sure hata kama huu ni mzazi wako umenizaa mami, sitaki, sitaki.
Utaifanyanisha shedli. Na kuheshimu kabisa, na kuheshimu.
How do you feel? How do you feel?
The value of having a side hustle.
So
The importance of having a side hustle.
Ay, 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 ay.
Oh.
na mkicheza DJ Spice sasa atafika ile kwa haya
Ona, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii amejibu tena.
Okay, DJ
kuende vile kutaenda.
Ndio anafanya.
Spice amejibu. Anasema anafanya welding sahi.
Na iko aje wewe?
Sasa unaona hii anafanya, mimi sikufichi, hii anafanya because of the parent.
Okay. So James General, DJ King Spice, sijui, by the way, son of God. Inbox DJ King Spice umadvise.
DJ King Spice, enda pale kwa SOG Comedian Facebook inbox hapo, drop
Tutamtafuta kidogo.
Si ndio?
number na kuchukua.
Tuongea zaidi.
Son of God anaweza kukupata wapi? Rudia tena pale anaweza kukupata.
Hapo kwa Facebook SOG Comedian kwa page ama kwa account, inbox tu hapo, ama Instagram SOG Comedian. Inbox hapo nitumie namba. Lakini yeye akuwe discipline pia, juu akiangusha mzazi, mzazi atakuja kusema, "Hey,
Aya, hebu
SOG unanipotezea mtoto?
unaona ule kijana?
Unaona ulinipoteza.
Ule kijana ndiye alikuwa advice."
si ndio?
So akuwe na discipline, aanze matunda nini? Yeah, nitamuelezea, nitamconnect na watu.
Aya, James General Starboy. Aya, anasema I'm enjoying the show guys. The reason I asked the question is let's suppose the reason let me hebu nianze tena.
Okay.
Ati, suppose you are talented in football and passionate about it too, but football doesn't pay bills in Kenya.
Kenya.
So what do you do about that?
That's where the problems comes. Hata kwa sisi tumekuwa na that challenge.
Ngoja mimi naweza muadvise kidogo hapo. When it comes to passion and talent, ukiifanya unasikia fulfilled kwa heart.
Yes.
So ndio maana tunasema ukuwe na side hustle ndio usikufe kifinancially.
Yeah. Yes.
So ukifanya hizo vitu na passion, kama for example mi kama mimi ni msanii, si lazima my records hit ama nini, lakini nikiimba niende kwa studio nasikia fulfill kwa heart yangu. Kwa some people, kila watu wako na purpose. Pengine alikuja akuwe footballer, No problem. Yeye asifanye ikuwe biz. Yeye acha pige mpira na icheze vile asiweke business. Unapataga if you don't put business in your passion, ujuagi kikulipa. Unasikiaga, you've played well. Kuna tips, kuna tips, kuna tips.
Kuna tips, yeah.
Asifanye passion and talent, usiingize business sana.
Usiingize biashara sana ndani.
Sana, ndio maana utaumia, utamwaga all your life there.
Utaumia. Because you will not feel appreciated when someone gives you that little token.
You'll be frustrated. Bas, talking.
Well, you've given it a lot of your all.
You're all. Uko ile, nimemaliza kucheza game. I need some house bill kulipa hapa kidogo.
So I think umemjibu, so akuwe na side hustle akifanya hiyo football, yeah.
Timothy, kuna swali hapo juu.
Juu kuna
Let's answer the other.
Juu kuna fulfillment fulani unasikiaga after passion doing.
Ebu tusome time
Kimbia kidogo.
imetupa kisogo.
Okay.
Tony K anasema hello guys, the show is very interesting.
Imetupa kisogo.
Thanks so much Tony. Anasema I'm an artist but nilipata side hustle so imeninyima time ya kufanya mziki. What should I do to balance both? Let's talk about that as the final nini.
True.
Balancing.
Balance.
Huyu afanye balance, hii yake ni rahisi, hii yake si ngumu because kama amepata kazi anaweza record usiku.
At least amepata the best.
So ni yeye ajitume usingizi iishe kabisa. So fanya kazi mchana, usiku ingia studio, record 3 hours kutoka saa 3 mpaka saa 6, enda ulale mpaka saa 11, amka enda kazi.
Tunaambiago artist,
It is possible.
wanasema msanii halali. Usiku ndio msanii anafanya kazi.
Yes.
Asubuhi sasa si ndio unafanya sasa hizo tunasema hizo hustle sasa.
Yes.
Okay. Okay. Guys, I want us to finish this conversation up. No more comments, Timothy, sasa tufunge hapo. Najua comments ziko mingi sana.
Tuko na kesi ya kujibu hapa sana.
Kama ziko mingi.
Yeah, let me give it time to have a final word. Si ndio?
Okay.
Ongea na youths ambao wana coach leo.
Okay.
What's your parting shot?
Okay.
Tuanze na nani, Timothy? They are both comedians. Anasema tuanze na huyo comedian.
Mugani.
Okay, tuanze na Son of God basi.
Son of God.
Let me just choose Son of God.
Okay. Parting short mazee, na nashukuru sana youths wako pale, mjitume to avoid mambo mingi crime. Hustle yeyote inalipa, mambo ya crime tuondokee na mambo itakuwa poa. So tafuta ka side hustle, anza kufanya, itajipa pole. Pressure, pia pressure ya Instagram. Ah, tuache hiyo, tuache mambo ya kununua Bugatti saa hii. Pole pole tu, wewe bora umelipa bills, umevaa vizuri, Bugatti Mungu ataleta. Then kama youths, enda pale, angalia content yangu YouTube SOG Comedy TV, Instagram SOG Comedian. Na Mungu atawabariki. Asante.
Asante sana.
Yeah.
Okay.
Samonje.
Mimi kama Samonje, I will say believe in baby step na believe in little progress. Na at least kuwa na time ya kucelebrate little wins. Ile kidogo ukiona umeachieve hii one, celebrate for that, eh? Na usikuwe na pressure vile tumeambiwa na SOG, eh? Believe in God na believe in baby steps. Jiklapia ukipanda, sawa?
All right.
Have a good evening.
Guys, thank you so much for coming.
True, true.
I really appreciate it. Final quote of the day as we bring this conversation to a close. Wealth comes from multiple incomes. Always think of growth and new businesses to create new income streams.
True, true, true.
That's a quote by Ihab Atala.
Yeah, but
And that is what brings us to the end of this show right here. My take is take things slowly. Usikuwe na pressure, okay? Usikuwe na pressure. And I know God is going to win it for us. Mumesema baby steps. Sivyo?
baby steps,
Baby steps.
Baby steps.
pole pole tu.
Pole pole na ujicelebrate
Don't concentrate on these people who said, I made my first million
Million, I started
First million.
when I was 0.1 years old.
Yeah, hiyo ni uongo bwana.
Hiyo ni uongo bwana.
Hiyo ni uongo bwana. Hiyo.
Watu si wajinga bwana.
Thank you so much, everybody, for tuning in. This is the best place to wrap up the show. My name is Ram Aguko, tuned in for more of our programming right here on Y254. This is Power Talk.